Hey, but mom, unajua sometimes mimi nakaaga naona sisi wa Afrika kuna venye Mungu alituonea.
Yeah. Kwa nini?
Imagine atupatie ngozi mbaya nyeusi, alafu bado atupatie nywele ngumu.
Unataka kumaanisha aje?
Ah, sorry mom.
Alafu huyu msichana umeweka status umeandika Alicia Kanini my hero. Huyo ndio nani?
Oh. Oh, Alicia Kanini? Huyo ni dem fulani tunasoma naye shule. Kuna venye anavaa hii kiti ya ni masuala ya ndani na wizara ya maji, like jaribu tu kuweka hiyo awareness kwa status.
Oh, kwa hivyo shule siku hizi kuna kitengo cha masuala ya ndani? Eh?
Ah, mami, hicho ni kitengo nyeti, ni kitengo nyeti yenye si ati iko that famous like, ni kitengo tu nyeti like, yeah.
Eh.
Yaani wewe mwanamke mzima umekaa chini, mtoto mwanaume, mtoto wa kiume anakunyorosha nywele, eh? This is total weakness. Hao ndio wale wanaume ambao kazi yao itakuwa tu kuinua viuno, kuinua tu viuno, kuinua tu viuno, kumbe hapo nyumba. Huku wanawake wameweka TikTok, alafu kazi yao tu ni kutwaka. Eh?
Ungemwambia tu kwa upole, mbona umpige?
Eh? We angalia huko ama ni kulani. Wewe mtoto atakuja kulani. Indiscipline. Ah. My darling.
Baba Montana, acha.
Oh my wife. Unajua sometimes ninakanga tu hivi. Ninakumbuka ile miaka ya 1996 inama chini. Wakati nilikuwa ninapita huko kwenu huko nyuma ukiwa kwa ile nini kisima, eh? Ukichota maji vile ulikuwa ume. Yaani vile ulikuwa exactly vile hiyo wakati ulikuwa. Yaani mpaka sasa hivyo ndivyo ulivyo. Na sometimes mpaka nakanga chini hivi tena nasema sijui tena nianze kukutongoza upya tena.
Hey. Wakudumu hata dumu 14 supu.
Shut up. Kwa sababu mtoto hivi angia kwa hiyo nyumba hivyo anza kujitayarisha uende shule. Utuachie hiyo nyumba. Toka.
Mafi mafi mushkila.
Wewe Montana.
Yes dad.
I made you cry, I know, I swear it's not intentional. I close my eyes, even in the dark, I wish you would come back. Guess I can love you.
Baba.
Yes, ma'am.
Ujue maisha ya boarding iko na watu tofauti sana. So ukienda wewe shule, focus na vitabu. Umesikia? Hapa ndani kuna avocado na miwa kadhaa nimekuwekea, nadhani zitakusukuma.
But sasa mama, mimi nimeshindwanga kila siku mnanipatia tu mamiwa na avocado. Si hadi siku moja pia mnipatie vitu kama pizza ama burger kama wanafunzi wengine wenzangu shule. Sasa mamiwa.
Hizo ndio nini? Eh? Hizi vitu za kansa? Eh? Kwanza hawa watoto ambao wananunuliwa pizza wanakuja nazo wenye unaonanga ni wale watoto wana perform. Hmm? Wote kununulia pizza ndio tuleteanga hapa hivi. Ha!
Eh? Shika hii.
Nonsense.
Na make sure imekusukuma hadi end term.
Mom, 50 bob, 50 bob.
Mama Montana, unapea mtoto 50 bob. Mama Montana, kumbe ndio unaharibu mtoto. Eh? Wewe ndio hii huyu mtoto hatasoma, hii itamfanya akuwe mjinga. During my era nikisomea hapa hivi hapa Kangemi Boys. Eh? Wakati ya kufungua shule mimi ndio nilikuwa napea mamangu pocket money. Eh?
Daddy, sasa imagine shule 50 bob shule. Kuna breakfast, kuna tea break. Inafaa ni buy tundunya hapa. Itanisukuma hadi next term.
Ndunya ndio nini? Eh? Yaani mimi nakupeleka shule uende kukula vitabu, wewe unaenda kukula ndunya.
Baba Montana, ombea mtoto aende shule asichelewe.
Papa Yesu. Mtoto yangu anatoka hapa nyumbani anaenda shule. Mungu, hata kama ni mtoto ya hii ni mtoto hana faida kwa masomo, haina shida. Papa, ila anapoenda shuleni Mungu, kuna hizi zile vyuma ambazo anatumia za usafiri Papa zimetengenezwa kwa mikono ya mwanadamu. Papa, tunaomba kwamba mfunike na damu ya Yesu Kristo afike huko, na pia muongeze ka akili, angalau atoke kwa E akuje kwa D plus ama D minor.
Chance.
Amina.
Amina.
No problem. God will see
Acha nikuone kitu hapa. Oh. Ndio hii, ndio hii. Ndio baba, eh? Nimekulipa uende tena uongeze tena ingine, si ndio?
Lete ingine tena mtoto yangu.
Ambia babako asanti.
Oh, thanks. I love you, daddy.
Ni nini tena Baba Montana?
Nilikwambia kupeleka huyu mtoto boarding ilikuwa ni it is very dangerous. Eh? Ameanza kuambia wanaume wenzake I love you, I love you. Eh? Huyu mtoto hata ni kama ameanza kuuza forex. Eh? Forex. Utangojea tamu ikiisha ati akuje na report card. Kidogo kidogo hivyo utasikia amekuja hapa hivi na gari zinaitwa sijui Audi, alafu ingine inaitwa sijui GLE.
Forex ndio nini?
Forex anajua, muulize, anajua.
But sasa daddy, makosa iko wapi? Sisi tumekuambia tunakupenda daddy. Kwani
Bado tena unaongea? Fanyaje? Leta hii pesa. Leta hii pesa hapa. Unajua fanya nini? Ingia hapa ndani, hizi vitu rudisha hapa ndani, toa hiyo uniform, wewe na boarding imeisha. Tutakupeleka hapa hivi hii day school ambayo iko hapa hivi chini. Rudisha hizi vitu.
But sasa daddy, sasa kwani
Una
Baba Montana.
Eh?
Na umeona walking style yake? Alianza kuchange lini?
Hey. Mama Montana nilikuambia, eh? Nilikuambia huyu mtoto ni kama hata ameanza kuuza Bitcoin. Ndio ameanza kuuza Bitcoin. Haya.